Hapa pia ni madhara ya kutumia simu.
Mimi nilishamwambia Mungu, siku ambayo nitamjua aliyemgonga mtoto wangu, kitu ambacho ningemfanya.
Pole sana.
Lakini namshukuru Mungu ni mwaminifu.
Usijali mama mchungaji, subiri tu, subiri tu, usijali. Naomba tu nikwambie kitu kimoja binti. Kwanza jisikie kuwa na amani kwa sababu umekuwa na moyo wa kipekee, moyo wa tofauti. Kwa sababu huyu binti amepata masumbufu mengi, ameumia sana moyo wake kwa jinsi isivyo wa kawaida. Jambo hili limemtesa toka siku ile, kwa namna ambavyo amenishirikisha mimi nimemsikiliza nikamuelewa.
Sisi kama wanadamu hatuna suluhisho la mtu, lakini Mungu ana suluhisho la wanadamu, na njia ni rahisi. Tukisoma kwenye kwani tazame Biblia, tunaweza tukapata maandiko mafupi kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume 2:30, Matendo ya Mitume 2:38 39 inasema hivi: Petro akawaambia, tubuni mbatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa watu wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wa Mungu. Kwa hiyo suluhisho la kila mtu ni kuifikiria toba, akiokoka alafu akaenda kanisani, tatizo lake limeisha
Najua pana wigo mpana sana, yani na ni mpaka mtu, yani mpaka mtu yani aje atapitia changamoto zote, alafu ile sasa ya mwisho ndo na
kabisa. Hivyo
Hello? Hello? Nini? Amefanya amegonga? Amegonga nani?
nini tena?
Halo?
Ah, vipi mamaki?
Karibu.
Naona ushafanya mambo zako kama kawa, sio? Sawa, sasa ipo hivi. Alikuwa anaomba unifungie miogo ya buku. Afu baadaye baadaye mimi nitakucheki.
Rafiki yangu, haitawezekana kwa sababu sasa hivi upatikanaji wa mzigo ni mchache, alafu mtaji wangu sio mkubwa. Yaani labda kama nikufungie alafu nikuhifadhie, baadaye kuja utachukua.
Fresh basi, haina shida. Mimi fanya hivyo basi nitakucheki baadaye.
Hamna shida.
Au sio?
Eh, haya karibu. Eh.
Haya, niambie Bite mwanangu, ni kitu gani ulichoniitia mimi naona kujujuza?
Baba, umeondoka hapa umetembea unaenda kumleta mchungaji, na unajua hali ya mama ilivyo mbaya. Mchungaji yuko wapi sasa?
Ni kweli niliondoka hapa kwenda kumchukua mchungaji, lakini bahati mbaya sikumkuta mchungaji kanisani. Badala yake nimpata rafiki yangu anaitwa Kobelo, ndio nimekuja naye amwombee mama yenu.
Haya, sawa.
Kama nilivyokuambia Devi, kuanzia mume wake ameondoka ni mwaka mmoja sasa. Amekuwa ni mtu mwenye huzuni, hana raha, yani kwa mimi najua hii kazi unaiweza.
Na sasa hivi yuko wapi?
Ameenda kanisani, lakini ndo mida yake hii. Anarudi muda huu.
Ah, huwaga anapita njia ipi?
Anapita hapa kwa lines hapa kwenye kichochoro hichi.
Sasa mimi nikuombe kitu. Sio mida yake ya kurudi. Acha mimi niende, alafu nitakupa majibu.
Nakuamini hautaniangusha.
Si ndio? Mimi nawahi.
Haya, poa.
Haya, poa. Ishi salama.
Haya, hamna shida.
Yeah.
Umetenda hey, magumu kwangu, hakuna kama wewe, tunakupenda mtakatifu, umetenda yaliyo mazuri kwetu, magumu tusiyoweza kutenda. Wewe ni mwaminifu, ni kiongozi mtakatifu, tunakupenda Yesu, hakuna kama wewe.
Hata uwe mjane, hata uwe ni yatima.
Lina nguvu jina lako Bwana, lina nguvu jina lako Yesu, lina nguvu jina lako o Yesu, jina lako lina nguvu, jina lako Bwana lina nguvu, jina lako Yesu.
Poleni sana. Mweke tu hapo. Poleni sana.
Asante.
Mama anasumbuliwa na nini?
Ameparalyze miguu.
Baba, poleni sana.
Bwana, tunashukuru sana. Asante sana.
Sijui muda gani ameweza kusumbuliwa.
Ni muda mrefu, ila siku zinavyozidi kwenda hali inazidi kuwa mbaya.
Kikubwa kwa Mungu hakuna linaloshindikana. Cha msingi mama ni kusimama sana kwenye maombi, kwa maana sisi tunatenda na shetani anatenda zaidi kwa ajili yetu. Tufanye maombi kwa kila hatua tunayoipitia, tuweze kumwomba Mungu kila hatua tunayoendea. Labda turudi kwenye kitabu cha Mungu tuisome Luka ile sura ya 17 mstari wa 11. Ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katika Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, Alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, "E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu." Alipowaona aliwaambia, "Nendeni mkajionyeshe kwa makuhani." Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu.
Za saizi kaka.
Salama kwema.
Kwema.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Sasa na nimefurahi kwanza pia kukuona. Yawezekana ni Roho Mtakatifu ametaka kuonana baina yangu mimi na wewe. Nilikuwa na shida moja, kama unaweza kunisaidia.
Karibu.
Mimi ni mgeni maeneo haya, lakini nilikuwa natafuta sehemu ya kanisa kwa ajili ya kuweza kukusanya.
Mi nasali Gloryland, lakini huku niko kwa dadangu. Nikiwa huku kwa dadangu kuna kanisa liko pale chini, hapo ndo nasali.
Huo una ni ili kanisa ambalo liko hapo hapa juu.
Eh.
Okay. Sasa nilikuwa naomba kama inawezekana, hata wakati mwingine unakuwa unajua unanipitia maeneo ya nyumbani pale, tunaenda wote kanisani.
Kwani unaishi wapi?
Mimi naishi hizi nyumba za kwa mzee Matayo hapa.
Basi vizuri, kama sio mbali nitakuwa nakupitia alafu tunaenda.
Basi na sisi naweza nikakusindikiza labda.
Wala hata usijali.
Sawa. Basi tutawasiliana.
Aya, asante.
Si ndio?
Aya.
Eh.
Hivi naona ungana na kakako. Wewe umeona kwamba kakako anapotea? Eh? Yeye nyie mmekulia kwenye mizimu. Leo ananiambia enda kanisani. Eh? Kuna watu ambao ni Wakristo sijaona. Kila siku analia shida, kila siku analia shida, nanga zinapaa. Alafu leo ananiambia kitu gani? Eh? Nyie wote nyie mmekulia kwenye kilinge kuanzia mmezaliwa. Baba yenu alikumbatia kilinge kile mpaka mauti imekuja kumkuta, eh? Na yeye kakako ndo anatakiwa aende akarithi mkoba ule.
Mama mwache yule, ameshakuwa mtu mzima, achana naye,
Wewe mwenyewe unajiona uko sawa? Eh? Wewe mwenyewe umeolewa mume wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne na wa tano na wa sita.
sio shida zangu.
Bali ni nini? Sio shida kitu gani? Tumekuambia twende ukaombewe, upate mume bora ambaye utakaye ishi naye, hutaki. Eh? Hivi kwa nini hamtaki kunisikia?
Mama, hata ingekuwa na wakumi, mimi hiyo sitaki kujua. Nikae kwenye ndoa ili iweje? Yaani mimi nimesharidhika na maisha yangu ya kuuza pombe. Hii ni cha mtu, napata hela yangu, nakaa maisha yangu ninayoyapenda.
Kwa hiyo ndio dharau zenu hizo, mmeungana ili mimi hapa nilipo mnipandishe pressure ambazo za kunifanya mimi nishikwe na pressure nife. Eh? Nisikilize nikwambie. Wewe mwenyewe mjombako ameshakubembeleza kwamba uende ukaombe kwenye kingo, hutaki. Eh? Unajiona kwamba kwenda kuuza pombe pale kwenye baa unaona ndio vizuri.
Mama, mimi sitaki kujua, nishakuwa mtu mzima, ndio maisha niliyochagua, na kakangu pia kashachagua maisha yake. Kwa hiyo mama, tuache tu niishi kwenye ndoa, nisiishi kwenye ndoa, yaani mimi chwa.
Naomba mnisikilize kitu kimoja, mimi ndio mama yenu. Naomba mfuate ninavyotaka mimi. Eh? Wewe mwenyewe hujielewi, hujielewi mwanangu, hujielewi uzuri wako wote huo. Eh? Lakini hata mume huwezi kuishi naye. Wewe unajua ni kwa ajili gani? Ona mtoto sasa hivi unaenda kwenye utu uzima. Sijaitwa mjukuu, sijaitwa ni afu nakutaka kuniletea biashara ambazo sizo.
Mama, niache jamani, niache, mimi ni mtu mzima, sio lazima mtoto, sio lazima ndoa.
Kwa hiyo na wewe ndio unanijibu. Si ndio? Naona sasa hivi
Ni kwamba kwa uwezo wa Mungu, ukiwa na imani, Mungu anatenda. Na ndio maana hawa watu 10 walipokuwa wakitoka Galilaya, walipomwona Yesu waliamini kwamba watapona. Kwa hiyo tumuombe sana Mungu na Mungu atatuitika, maana alisema muite nami nitawaitika.
Amina.
Basi naomba tufumbe macho ili tuingie kwenye maombi.
Lina nguvu jina lako Bwana, lina nguvu jina lako Yesu, lina nguvu jina lako, o Yesu.